Kila mmoja anajiuliza kuhusiana na uharibikaji wa maadili. Sasa suluhisho la jambo hili nakutana na Shekhe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina anaitwa Salehe, sijui nani shekhe wangu.
Mimi naitwa Shahwej, Ustadh Shahwej Ahmadi Junja.
Basi sawa, hapo hapo Shekhe Shaweji, nina swali langu moja tu kuuliza kuhusiana leo hii watu wanapata changamoto kubwa sana kuhusiana na malezi na mambo mengi sana yameharibika katika hali ya dunia.
Naam. Ndio.
Je, jambo hili unalichukuliaje? Nini ni chanzo cha machafuko ya dunia?
Chanzo cha machafuko ya dunia kuhusiana na upande wa malezi ni kule kukosekana kwa taaluma ya malezi, kwa sababu mtu yoyote ambaye amekosa taaluma ya malezi, basi malezi yake hayawezi yakawa vizuri. Nitakupa mfano. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndo dira yetu, na yeye ndo ametufundisha namna gani watu waleane katika nini, katika jambo la malezi.
Sallallahu alayhi wasallam. Sawa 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 sawa.
Sasa kitu chochote ambacho unataka ukifanye, kwanza unatakiwa utambue elimu ya kile kitu. Wasema wa kullu man bighairi ilmin ya'malan a'maluhu mardudatun la tuqbalu, kila mtu ambaye anafanya jambo pasina taaluma, basi jambo hilo hurudishiwa mwenyewe, halikubaliki.
Hapo hapo Sheikh Shaweji, upi mwarobaini au tiba ya jambo hili?
Naam. Mwarobaini au tiba ya jambo hili la malezi. Wallahi, tiba ya jambo hili kwanza ni kuishi katika mfumo ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi.
Sawa sawa
Mtume iko wazi, Mtume ametufundisha malezi. Malezi ya mtoto yanaanza toka pale anazaliwa, lakini baadhi ya wazazi wao wanajua malezi ni pale mtoto atakapofikia age fulani. Kumbe mtoto anatakiwa malezi yake yaandaliwe toka yuko wapi? Yupo katika tumbo.
sawa sawa.
Kwa mfano mtoto akizaliwa tu pale kuna adhana ni malezi, kuna hakika ni malezi, kuna muhanaka ile tahaniki ni malezi. Na haya yote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyaeleza.
Hapo hapo katika tahniki kuna watu hawafahamu tahniki ni nini. Umepita juu kwa juu tu Sheikh, hebu tueleze.
Ukizungumzia tahnik, wanachuoni wanasema ni kile kitendo cha kulamba mtu kitu kitamu kama vile asali au Bwana Mtume alikuwa ametumia tende, alafu anamlambisha mtoto.
Ukiangalia kweli jambo hili wazazi wengi hawalifanyi kwa watoto zao.
Ni kweli.
Unawahusia vipi jambo la tahniki?
Mimi nawahusia wao ambao hawalijui au hawalitambui wajaribu kufuatilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmatullah alikuwa anaishi vipi na anatufundisha kitu gani katika masala ya tahaniki na vitu vingine. Yani wafuatilie malezi ya Bwana Mtume, nafikiri itakuwa ni msaada na ni chachu ya kuwalea vijana wao vizuri, ndugu yangu katika imani.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shukrani sana Sheikh Shaweji, maakum akhukum Saleh Hamid, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwamba.